Nataka kuuliza falsafa ya hii na hii ni nini? Ni sheria hiyo. Kwa nini hii tofauti na hii? Mwenyezi Mungu ndo ameweka, ndio anajua sababu yake. Sasa huwezi kusema kwa nini hapa umeniruhusu, kwa nini uruhusu? Kwa mfano swala ya mustahabu unaruhusiwa kitu fulani, swala ya wajibu huruhusiwi. Kwa nini? Ni sheria Mwenyezi Mungu ameweka. Sasa kwa mfano hiyo, sasa hiyo rukni na ghairi rukni, yani hii ni nzito sana, wajibu wake ni mkubwa, ni msingi. Ni kama nyumba tu, hata kwa mfano unapojenga kuna nguzo zile ambazo ukiitoa tu kwa makusudi au kutokuwa makusudi, nyumba inaanguka chini. Unaona? Lakini kuna nguzo zingine huwa hapana, hazina shida, weza kuja ukazirekebisha ukatia nini hiyo simiti na nini, na nyumba ikaendelea kuishi. Ndio hivyo hivyo swala. Sasa rukni na ghairi rukni ni kwamba rukni ni ile ambayo ni wajib, uzito mzito, na hii nyingine ni wajib ndio kuitekeleza, lakini Mwenyezi Mungu amekufanyia wepesi ya kwamba ikiwa umejisahau hamna tatizo, uweze kuna njia ya kurekebisha. Lakini hii nyingine haina njia ya kurekebisha, ni mpaka utengeze kutoka mwanzo. Ona. Kwa hivyo hauwezi kunini kufananisha hii na hii. Mfano wake pia ni kama swala ya mustahabu na swala ya wajib. Swala ya wajib ina masharti mazito, swala tu yenyewe bila kuangalia. Swala ya wajibu unaambiwa lazima iwe kwa kuelekea kibla. Pili, lazima uwe kwa mfano ukiwa unatekeleza uswali kama umesimama kikawaida, yani kurukuu, sajida, nini, kila kitu unafanya kwa taratibu maalum. Lakini swala ya mustahabu kwa mfano nafila, unaruhusiwa, si lazima uswali hata kanini, muhimu ni uelekee kibla. Unaambiwa kwamba kwa mfano sala tahajjud nini usiku au hata nafila. Sasa hivi uko ndani ya gari na unajua ukitambo ushuke swala tayari ya dhuhuri itakuwa ishafika, au swala ya Ijumaa itakuwa, unaweza kuswali ndani ya gari ukiwa umeketi, unasujudu hivyo kwa kuelekea kwa ishara hizo, sajda unaekelea, unaruhusiwa. Bali unaruhusiwa ukiwa unatembea swala ya mustahabu, ndio usiache. Unaweza huku unapiga, bora usitoke huku na huku, Allahu akbar, bismillahir rahmanir rahim, unaendelea huku unasoma alhamdulillahi rabbil alamin, na huku unatembea. Hiyo swala ya mustahabu inaruhusiwa. Tahajjud pia kwa mfano ni usiku, unataka kuswali nini, usikose thawabu ya swalatu hiyo. Una hali hizo unaruhusiwa. Unaweza kuswali kama umesimama, unaweza kuswali kama umeketi, unaweza kuswali ukiwa unatembea. Unaona hizo, unaona saa ni hali ambayo ni tofauti. Kuna wepesi hapa na hapa kuna ugumu. Hapa sio mahali pa kuchezea, sheria yake inakuwa ngumu. Ndio hali ambayo iko. Ama falsafa yake kwa nini, Mwenyezi Mungu ndiye ajuae. Naam.